Msanii wa mziki wa Bongo Flava kutoka lebo ya WCB Mbwana Yusufu almaarufu Mbosso Khan Mshedede ameeleza historia ya maisha yake ya muziki ilivyoanza mpaka kusainiwa katika lebo ya WCB Wasafi chini ya Diamond Platnumz. Mbosso anasema kwamba alianza muziki baada ya kundi la Yamoto Band kusambaratika, wasanii wenzake walipata lebo, walipata management, wakaanza kufanya kazi kwenye management zao. Anawaangalia tu kwenye mitandao wanapiga show wanafanya nini, lakini yuko nyumbani mpaka kaamua kujiingiza kwenye masuala ya mpira wa miguu, akawa mchezaji. Nyumbani kwao nyuma nyumba kulikuwa na uwanja, akaamua acheze mpira mpaka kuisaidia timu yake kufika robo finali kwenye mashindano fulani, mpaka pale Rich Mavoko alipokuja kumwambia twende tukarekodi. Kumbe ndio ilikuwa njia yake ya kusainiwa na lebo ya Wasafi. Walipofika Sinza wakakuta management yote iko pale, wakaingia ndani, Mkubwa Fella na lebo ya Wasafi, akasainishwa na kuanza kazi. Lakini before yote alikuwa anafanya kazi ya kuandikia wasanii nyimbo, na kuna mtu mmoja yuko nje ya nchi alikuwa anamtumia hela anataka kumanage, lakini mwisho wa siku ilishindikana kwa sababu alimwambia mke wake anampenda sana. So safari ya Mbosso ikaanza hapo na kusema kwamba Rich Mavoko ndo mtu ambaye alimsaidia mpaka kuingia WCB. Yani ilikuwa kama njia vile, sio alimsaidia, ilikuwa kama njia kuingia Wasafi. Na pia alikuwa anaandikia watu nyimbo, hata kuna nyimbo ya Queendalyn na Harmonize alimwandikia Queendalyn, lakini Queendalyn alimlipa 30,000. Just imagine, nyimbo ambayo itaingiza mipesa analipwa 30,000, na anasema alimaindi sana, ingawa kuna leo mbele sina hela nini, nitakupa siku nyingine. Mbosso aliongea kwenye kipindi cha Good Morning cha Wasafi FM, na huyu hapa, hebu tumsikilize. By the way, naitwa Elmando Public Escobar kutoka hapa Bongo5. Tumsikize Mbosso aweze kueleza yote haya ambayo yalimkuta.
Sasa Mbosso, Januari 2018 unatambulishwa kama msanii wa WCB kwa mara ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Unaimba huku unabubujikwa na machozi. Nini kilikuwa kinakuliza siku ile?
Cha kwanza ni historia ya maisha almost mara miaka 5 4 nyuma. So nilikuwa na wenzangu ya Moto Band.
Mm.
Baada ya hapo tulivumiliana kwa muda mrefu, camp ni tuliishi pamoja. Bendi ikakua, tukafanya harakati. Hakuna kiso, kila kinachoandaliwa kinaweza kadumu milele.
Mm.
Vingine vinaandikwa kupita. So ikaenda bendi ikavunjika.
Mm.
Wenzangu walipata management, mimi nilikuwa bado sijapata management. Wenzangu wakaanza kutoa kazi, wakawa wanafanya mashow.
Mm.
Mimi nikawa bado sijapata mchongo. Nilikuwa nimekaa home almost mwaka mzima mzee.
Mm.
Naona watu wanangu wanapiga show kuna huku na huku, lakini nilikuwa mtu ambaye sielewi natakiwa nifanye kitu gani na kwa wakati gani. Nilikuwa niko home, nakumbuka mara nyingi nilikuwa naamka asubuhi naenda kucheza mpira. So nyumba nilikokuwa nakaa nje kulikuwa na uwanja mdogo wa mpira.
Mm.
Kwa nacheza mpira pale, nacheza mpira hadi timu yetu tukaingiza kwenye mashindano.
Mm.
Kwa ile hali ya kimuziki ikawa imenitoka tayari.
Mm.
So nilikuwa napata tu tenda za kwenda kuandika nyimbo za watu. Na namshukuru Mungu kuna nyimbo nyingi sana zilitoka na zilihit ambazo mimi niliandika.
Mm.
Ila kutokana tu na makubaliano yangu mimi na wao watu niliofanya kazi zao sikuwa natakiwa niziseme.
Usiseme.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napewa changu na endelea na mambo yangu mengine.
Mm. Mm.
So ikaenda hadi kuna kipindi nikaanza kupata mawasiliano na watu tofauti tofauti. Nakumbuka kuna brother mmoja anaitwa Rashad, yeye yuko Sweden, sikosei.
Mm.
Ya Sweden. Akanichekia, akaniambia mdogo wangu mambo vipi da, na mke wangu anakupenda sana, mke wake anaitwa Khadija.
Mm.
Anakupenda sana bwana, anasema anakupenda kama mtoto wake kwa sababu ukisikia kwenye interview unasema mamako anaitwa Khadija.
Mm.
Kwa anakuambia mbona utoe nyimbo? Nikamwambia mimi bro sasa hivi sina management. Kwa nipo tu. Sasa akawa ananisupport lakini yeye yuko mbali sana. Yeye alikuwa anataka kunisimamia. Na nikamwambia kwa huko ulipo mimi ukiwa unanisimamia kuna baadhi ya vitu nitakuwa nakuelekeza kwa njia ya fact, lakini utaweza kunielewa. Biashara muziki inataka investment, inataka muda, inataka akili, inataka mtu ambaye yuko front. Kwa hiyo ukikaa huko ukiwa unaagizisha tu, kuna vitu havitaweza kwenda sawa kama vile. Kwa hiyo akawa ananisupport tu ile hela kula nini zile, kulipa kodi nini.
Mm.
Alitisha sana kwa kipindi hicho na kila siku nawasiliana naye na namshukuru sana kwa kunisupport kwa namna moja au nyingine. Lakini pia nilikuwa nashindwa kufanya maamuzi ya kuanza kufanya kazi mwenyewe kwa sababu mkubwa wa kufikia hatua kutuambia tuanze kufanya kazi wenyewe. Ila kila mtu alianza kufanya maamuzi yake binafsi ya kuanza kufanya kazi kama solo artist. Kwa mimi mara kwa mara nilikuwa nampigia mkubwa, mkubwa akaanza kuniambia mbona utoe nyimbo? Nikamwambia mkubwa, mimi siwezi kutoa nyimbo mpaka uje kunipa go ahead kwamba sasa hivi nitoe nyimbo. Ndo akaniambiaga nimtumie nyimbo zangu.
Kumbuka nimtumia wimbo wangu mmoja unaitwa Picha Yake na mwingine unaitwa Alele. Akaniambia basi nitashughulikia hizi tushoot. Lakini kipindi hicho nilikuwa na mawasiliano mazuri sana na Rayvanny, nilikuwa na mawasiliano mazuri na Rich Mavoko kipindi kile poa Wasafi, Darin. Kwa kuna siku nikaja nikaandika, Darin aliniita. Ndugu wangu mambo vipi, tulikuwa tunachat kwa Snapchat. Akaniambia naomba uje Wasafi, kuna kazi yangu ufanye. Nikaenda kuandika wimbo wake ambao ameimba Darin na Harmonize. Kwa mimi niliandika verse ya Queen Darleen yote. Na inaitwa Baby, sikosei nyimbo. Sio inaitwaje jina yake. Ila ilikuwa ameimba Queen Darleen kamshirikisha Harmonize. Kwa mimi ndo nilikuwa nimeandika ule wimbo. So nilivyokuja nikakubaliana na Queen Darleen, nikamwambia basi niandikie mdogo wangu afu nitakulipa. Hapo sijakuwa msanii wa Wasafi. Kwa mimi nikaja na taxi pale. Nikafanya na zangu ngoma pale, nimemaliza. Afu tulikaa muda mwingi, nimekuja kama saa 1 jioni nikaondoka saa 4. Kuja na kaandika, nimemaliza, nilikuwa na taxi driver wangu. Muda naondoka Queen Darleen akanitia shilingi 30 ile. Nikaona sasa sister mwacha makuzi huyu. Mimi nimekuja hapa nimepoteza muda afu ananitia 30. Sasa sister anachapa shilingi 30 na kuaje? Akaambia usikonde mdogo wangu, yani nyingine tutaishi kwa sababu unajua leo siko vizuri. Nikamwambia ungeniambia mapema at least jamani ningemwambia aondoke. Kwa nimekaa naye hapa hii 30 ni uongo yani kwa masaa matatu. Ila sio swala kwa sababu alikuwa anaitwa mwanangu anaitwa Cheche. Nikamwambia Cheche zuia 30 tukarudi zetu maskani Tabata. Kwa nikana chat sana na Darleen, tunapiga story, akamwambia asante wimbo mzuri sana. Narudia na fanya vocal, lakini wamenishauri siku ninayofanya vocal uje kwa sababu mimi nilirekodi kama mimi. Kwa mimi nikamwachia vocal nini kila kitu pale ili aje kuzipandia kwa juu. So sometime akana kuja Ray kule maskani. Vipi mwanangu mbona kimya? Kwa sababu ndo alikuwa mwanangu sana tangu tupo mkubwa na wanaye. So nikamwambia mwanangu bado mambo hayajakaa sawa, sijapata management. Wenzangu washapata management, washaanza kufanya kazi. Kwa hiyo mimi hapa mchawi nikipata management mambo yatakaa sawa. Akamwambia sasa Biggie si alikuwa mwanao, Diamond si alikuwa mwanao. Mbona umcheki? Nikamwambia sasa siwezi kumcheki Simba kwa sababu pale ujue ndo mkubwa Fella napo kazi ni kwake ni pale pale. Yaani mkubwa alikuwa ya Moto Band, alikuwa Wasafi, alikuwepo TMK, Tip Top. Kwa sasa ndo pale pale eti nikionekana eti naenda kuomba Wasafi ndo naonekanaje hapo. Akanambia basi poa, haina noma, tutajua tunafanyaje. Ndo akatoka na sikio akaja, nakumbuka Rich Mavoko naye akaja akaniambia mwanangu nataka tukafanye collab. Kwa hiyo Rich Mavoko ndo alikuja kunichukua nyumbani, nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa nacheza football jioni. Akaambia bwana, siku hizi
Wewe umecheza mpira kuliko Chazi mikoani kote. Chazi alikuwa anakimbia jana.
Sasa bwana vipi mbona sasa upo busy tu na mpira? Nikamwambia mambo ya muziki kidogo nimetulia. Ndo akanichukua, nakumbuka siku tukaenda maskani pale ya Sinza ya Wasafi. Kama tunaenda kufanya collab, kumbe ndo nilikuwa nimechukuliwa kwa namna hiyo yani. Kwa nikaenda studio, nikakutana na viongozi pale. Hakuwa kama ni mchongo mzito sana, ulikuwa mchongo mzito kukubaliana na hali kwamba mimi natakiwa ni Wasafi, mkubwa aelezewe. Kwa kile kipengele cha kumuelezea mkubwa ndo ilikuwa changamoto iko hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kumwambia mkubwa straight yani. Ila nakumbuka siku alikuja kutukuta kama bahati mbaya tuko studio tunarekodi. Akamwambia vipi msharekodi nyimbo ngapi? Akamwambia tusharekodi nyimbo kadhaa. Basi poa, ipango mipango kwa kuna uwezekano ni kama mtu ambaye Ana habari yani.
ana habari. Mkubwa sio mtu wa kukunja.
Niko kumbe mkubwa yani sio kwamba mchongo yani. Ndo akaitwa ndani akafanya nao kikao pale, tukakubaliana mikataba, nikasaini mkataba, ndo nikaanza rasmi maisha yangu ya muziki ndani ya Wasafi. Kwa hiyo kilio changu siku natambulishwa kilikuwa kinakumbusha moments nyingi nilizopitia katikati pale. Familia yangu, mama watoto zangu zile, kuna mambo alikuwa anatokea ya kimeyeyusho. Sometimes bi mkubwa ananipigia simu nini, unajua show zikikata, mishemishe zikiwa hamna, kuna hali fulani inakuwepo tu automatically. Unaweza kama unaweza kufanya mambo mengine lakini ufanye kama ulivyokuwa unafanya awali. Unaweza ukawa unapata hela lakini uipate ile ambayo ilikuwa inajitosheleza kama
Au ukipata 30 leo tena
mpaka siku nyingine yani ambayo unajua haijulikani kwa nini. Alafu mtoto wangu mmoja ubaya zaidi alikuwa bado anaishi Kenya. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa nitume hela Kenya, nitume hela huko, yani ilikuwa msamba msamba kweli mzee wangu.
Basi tutakuja kuendelea hapo kwenye msamba. Ngoja na sisi tupige msamba huku.
Good morning. Habari za asubuhi.